Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Kwema kwema.
Habari ya kazi, wa alaikum salam.
Karibuni.
Mheshimiwa Masinde, sisi tumekutembelea katika eneo lako hili. Nadhani taarifa zetu unazo.
Taarifa zenu ninazo kupitia kwa simu ya dasi.
Hakuna barua iliyotangulia kabla ya simu ya dasi. Basi tuachane na hilo.
Tuachane nayo kwa sababu yote ni heri.
Sasa sisi lengo la kutembelea mahala hapa ni kuleta sadaka zetu kwa wafungwa. Tunaomba kwa heshima yako na heshima ya eneo lako hili na watumishi wenzio wote, manake tunaamini sadaka huwa haipingiki kama ni kheri, na lengo la kutoa sadaka hii ni kwa ajili ya kuadhimisha maadhimisho ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Leo hii tunapozungumza mimi na wewe hapa au na sisi hapa, tumekamilisha miaka 55 toka liasisiwe tarehe 17 mwezi wa 1968. Sasa leo tunaadhimisha inaitwa BAKWATA Day, lakini kesho ndio kilele chake, kesho kutwa.
Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala ali uli shurafa, amma ba'd. Ndugu zangu viongozi wa gereza hili la Ngudu, mimi naitwa Sheikh Othman Masasi, ni katibu wa baraza la mashekhe mkoa wa Mwanza. Nimekuja kumwakilisha Mheshimiwa Sheikh wa mkoa katika maadhimisho haya kiwilaya hapa Kwimba, ambaye ni ndugu yetu Alhaji Sheikh Hassan Kabeke, ndiye ambaye kanituma na kuniagiza kuja kumwakilisha hapa, lakini pia kwa uwakilishi huo huo akaniongeza nguvu, akanipa muhasibu wa mkoa ambaye pia ndio mlezi katika wilaya yetu ya Kwimba. Sisi tuna kanuni na utaratibu pale mkoani, kila wilaya tumechukua viongozi wa mkoa kuzilea zile wilaya kwa ajili ya kuangalia maendeleo, lakini kuangalia pia mustakabali wa imani na adabu kwa ujumla, nidhamu. Kwa hiyo mlezi wa wilaya hii ni Sheikh Saidi Mrisho ambaye ndio huyu hapa kushoto kwangu, naye tumefuatana naye, lakini lengo na madhumuni ni kuja kumwakilisha Sheikh wa mkoa Alhaji Sheikh Hassan Kabeke katika maadhimisho haya ya kutimiza miaka 55 ya BAKWATA. Kwa hiyo tukaona ni vizuri basi katika wilaya hii maadhimisho haya tufanye angalau usafi katika maeneo yetu ya huduma za kiserikali ambayo ni huduma zetu, ni ofisi zetu. Mojawapo tumetoka pale kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, tumefanya huduma pale ya kijamii kwa ajili ya kuunga mkono pia juhudi za mama yetu Samia Suluhu Hassan kuhakikisha serikali nayo inafanya vizuri kule mbele. Baada ya hapo ratiba yetu ni kuja hapa kwako mheshimiwa, kuja angalau kuwaombea dua ndugu zetu wafungwa, manake kila mmoja yuko humo kwa lake, basi Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi katika lile la kwake. Kuna wengine nao pia wanahitaji afya, basi Mungu awape afya njema, ili na nyie pia wasaidizi wa rais mnaosaidia katika jukumu la ulinzi wa amani katika nchi yetu, Mungu akupeni nguvu. Wanapokuwa salama hawa, na nyie pia usalama unazidi kuwepo, kuna kuimarika. Kwa hiyo lengo kubwa ni hilo, lakini baada ya hilo, kanuni yetu sisi Waislamu tunapofanya maombi yoyote tumehusiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa tutangulize sadaka kabla ya kuomba, ili sadaka ifungue njia ya maombi kuwa mepesi. Kwa hiyo tukaona basi angalau tuchukue hata sadaka kidogo, kwa sababu kitu kikubwa leo tumeazimia ni kufanya usafi. Tukaona basi tuchukue angalau hata kipande kimoja kimoja cha sabuni kwa wafungwa na wao waweze kufanya ule usafi. BAKWATA iwe imefanya kazi yake angalau kwa kiwango hicho ambacho tutakuwa tumefanya, lakini lengo kubwa ni hilo, kuja kutembelea katika gereza hili la wilaya ya Kwimba. Kwa hiyo nimefuatana na viongozi hawa, lakini pia shekhe wetu wa wilaya na viongozi wengine waandamizi wa wilaya, tukiwa na mzee wetu Alhaji Kalala ambaye naye pia ni kiongozi wetu na mzee wetu katika wilaya hii, na viongozi wengine wa kata mbalimbali ziko hapa, yaani tuseme wilaya iko hapa. Kwa hiyo ukiwaona Waislamu hawa, lengo ni amani na imani pia, lakini pia kuliombea taifa. Hali ya mvua kama tunavyoona, maafa yameanza kuwa ni mengi, basi Mwenyezi Mungu atubadilishie hii hali.
Atuweke katika hali nzuri, mvua zinyeshe zenye manufaa na mazao mazuri tuyapate. Kwa hiyo mheshimiwa, ni hayo ambayo yametuleta hapa kwenu. Kwa hiyo mwongozo utatoka kwako sasa. Sababu kila mahala kuna protokali zake. Aha, protokali za hapa ni za kiusalama zaidi.
Labda kwanza nitoe shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu ambaye ndio mwingi wa rehema, kwanza kwa kutupa uhai na afya kuweza kufika hapa. Jambo lingine ni washukuru ninyi kwa maamuzi mlioyafanya ya kuja kutembelea na kutoa sadaka yenu ambayo naamini si rahisi. Unajua, mtu kutoa kitu alichonacho kumpa mtu mwingine kwa ajili ya matumizi ni jambo ambalo linahitaji moyo pia na wito. Na hili jambo la kutoa sadaka ni jambo la heri, hata kwenye maandiko ya Qur'ani umesema yapo, lakini hata kwenye Biblia yapo. Inasema si vizuri kwenda mbele za Mungu ukiwa mikono mitupu. Sasa kuja kuwaona hawa watu hawa ni sawa sawa kabisa kwenda mbele za Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano na sura yetu. Sasa huyu mtu ambaye tunakuja kumpatia hizi sadaka ndiye mfano wa Mungu ambaye Mungu yeye mwenyewe amemfanya, amemtengeneza kwa mfano wake. Kwa hiyo ni jambo la heri na ni jambo jema ambalo mmelifanya. Labda kitu kingine ambacho labda niwaombeni, humu ndani humu tunao watu wa aina mbalimbali ambao sisi kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunawapokea kutoka kwenye taratibu za kisheria, muhimili wa kimahakama, lakini ni binadamu wenzetu ambao pia wanahitaji mahitaji ya msingi kama binadamu wengine. Tunawapokea, tunawahifadhi, wengine wanasikiliza mashauri yao, wengine wamekwisha kuhukumiwa, na lengo kuu ni kutimiliza ile taratibu tu za kisheria. Wengine atakapotoka humu wataenda kuendelea na majukumu yao, na humu tunawapa skill mbalimbali za kazi ili waweze kunapotoka humu waweze kuwa ni raia wema. Ndilo lengo la Jeshi la Magereza. Na katika kutekeleza majukumu hayo pia kuna huduma moja ya kiroho ambayo inaitakiwa itolewe. Nafikiri tumekuwa tukiwakumbusha sana viongozi wa dini mbalimbali na wenyewe walete maombi yao, walete maombi yao tuyapeleke kwa Kamishna General, yarudi wawe wanakuja kutoa huduma. Tunao watu wa aina moja tu, tuna kanisa la Roman Catholic, nafikiri kila mwezi, kila Jumapili wao wanakuja, na wengine madhehebu mengine nayo tumeendelea kuwasihi ikiwemo na dhehebu lenu. Kwa hiyo naombeni sana kupitia ofisi yako, labda mtampa kibali huyu shehe wa wilaya wateue mtu. Kuna taratibu za kufuata. Tutapata picha zake tatu, tutapata barua kutoka kwenye himaya yenu, uongozi wa mkoa, lakini kupitia kwa yeye, lakini watakuwa na barua ya utambulisho ya uraia kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya, pamoja nafikiri mtawapa na vinani vile vingine ambavyo vinahitajika ili kukamilisha kibali kirudi. Huduma ya kiroho ni huduma mojawapo sana, na hususani sasa hivi kuna janga moja linalokabili dunia ikiwemo na nchi yetu pia, kuna kitu kinaitwa afya ya akili. Sasa mtu anapopata huduma ya kiroho kidogo inampa relief kwenye afya ya akili, anatuliza mawazo, kumbe anajua kumbe hiki nilichokitenda yawezekana ikawa ni sehemu tu ya kupitia ili niweze kurekebisha mambo yangu yaliyokuwa yanaenda tofauti, ili nitakapokwenda kwenye jamii kule mambo yangu yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana viongozi wa dini sisi tunapowapata wanapokuja kutoa neno humu, hawa watu wanawajengea uwezo wa kiroho, wanapoondoka kwenda kwenye sehemu zao wanakuwa wako vizuri. Kwa hiyo ni jambo la heri. Nafikiri tunao Waislamu humu, waumini wenu wamo humu. Kwa hiyo ni vema pia huduma hiyo mkawa mnakuja kuitoa. Ni jambo la heri na ni jambo jema ambalo tunatakiwa lifanywe Na viongozi kama ninyi. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuwaruhusu tu kuingia kama hamna kile kibali cha kutoka ofisi ya Kamishna Jenerali, na wanaokianzisha ni nyinyi, mnakileta hapa, sisi tunaandika vigezo vyote vikishatimilika, tunaandikia. Haichukui muda mrefu, inarudi. Kwa hiyo yule atakuwa anakuja mara kwa mara kuja kuwapa huduma ya kiroho wanapokuwa huku. Huku ni kama ilivyo sehemu zingine. Leo linaweza likawa kwangu au linaweza likawa kwako au kwa mtu yoyote ile, anaweza akaingia humu kwa sababu tu ya taratibu za kisheria za nchi. Kwa hiyo mimi kwa baada ya hapo nitatoa utaratibu tu kwamba humo mtaruhusiwa kuingia, lakini hatutoingia wote kwa sababu ni kundi kubwa sana. Kuna sehemu mbili, kuna upande wa wanawake pia. Tuna wanawake hapa wapo, wako wawili na mmoja na mtoto mdogo. Huwa sio vizuri sana watoto kuja sehemu kama hizi kwa sababu ni mtoto mdogo, itabidi tu aingie kwa sababu ya mamake yuko huko, lakini huwa sio kitaratibu kabisa na kisheria, na ndio maana kishafikia umri wa kuanza nasare rika la huyu hapa huwa haruhusiwi tena kuendelea kuwemo. Tunaomba ndugu zake wanakuja wanamchukua ili kwenda kuendelea na huduma zingine za kijamii. Kwa hiyo kwa wanawake pia wataingia baadhi wawakilishi, na kwako kwa wataingia wawakilishi. Kwa hiyo nilikuwa nitaomba tu utaratibu wa kwako au wa shehe wa wilaya au wa Alhaji watatupa utaratibu ni wangapi watawakilisha makundi hayo, wasiozidi 10 kulingana na usalama wa eneo lenyewe. Kwa utaenda, nafikiri hivi vifaa utawakabidhi. Kuna wengine hawamo, wengine wameshaenda kwenye shughuli mbalimbali. Kwa hiyo watakao kuwepo mtazungumza nao na mtawaombea dua. Mimi naamini dua itafika kwa sababu itakuwa imejumuisha kundi zima kokote kule walipo. Kwa hiyo baada ya hayo sasa narudisha utaratibu kwako, utachukua, unaweza ukachukua wale viongozi au vyovyote vile utakavyoona inafaa.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.